Wako watu wengi sana katika Biblia ambao wanaonyeshwa walizuiwa, akiwepo Mtume Paulo, akiwepo Daniel. Watu wanazuia kila kitu, na wanaweza wakazuia kazi usipate, ukatafuta kazi kila kona ukakosa. Wanaweza wakazuia nyota yako isiwake, huo uwezo wanao watu wabaya. Wanaweza wakazuia akili yako isifunction vizuri. Shangaa una akili lakini akili ambayo haina akili, ukajikuta unafanya maamuzi ya ajabu katika jamii. Hawa watu wanaweza wakazuia, wanazuia mpaka mimba, yani wanatuma mdudu anakwenda kukaa kwenye mirija mwanamke, ile mirija yake, jini anakaa pale na anazuia. Unashangaa tu dada azai, azai, kumbe kuna mdudu yupo ndani ya mirija, kizuizi. Wanazuia usipande, wanazuia usipate fedha. Wana uwezo wa kuzuia chochote katika maisha yako. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba lazima tupambane kwa jasho, kwa damu ikiwezekana, ili kuwaondoa watu wanaotaka kutuzuia katika maisha yetu. Unazuiwa na nini wewe? Mbona una akili tu nzuri? Mbona una muonekano mzuri wa ubosi? Utakuwa saizi uwe tajiri mkubwa. Mbona umepambana sana? Mbona kila unalolifanya haliendi? Una shida gani wewe? Au labda ulimkosea nini Mungu? Tunakuja kugundua kwamba ni vizuizi vinavyokabili katika maisha.